Umeshindaje? Aisee, nimechelewa kweli maana kulikuwa kuna foleni hatari. Naona uvumilivu umekushinda, muona upike chai yako mwenyewe.
Mama mwenye nyumba, umeenda huko umezunguka we, umezunguka we. Sasa hivi ndio unarudi hapa ndani. Na unajua kabisa kwamba ulitoka hapa ndani umeniacha mimi hapa. Kutwa nzima nimekaa hapa ndani mimi sijaingiza chochote. Ndio sasa hivi hapa nakula maandazi na chai. We huna habari. Unafanya mambo yako tu huko nje.
Hapana. Lakini mimi si nimekuaga kwamba naenda kusuka. Na nimeenda huko mimi nimekuta foleni. Huwezi ukafika saluni ukakuta foleni kubwa alafu eti ukapita wakusuke wewe. Kwa hiyo nimesubiri, nimesuka, nilivyomaliza nimetoka mbio mbio. Nimepita sokoni mpaka nakuja hapa. Lakini sio mbaya. Sina kuandaa chakula kwenye gesi. Kwa hiyo nakupikia tu haraka haraka, chakula chenyewe hakihitaji muda mwingi.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unajiangalia wewe kama wewe. Yaani huna muda kumfikiria mtu mwingine. Si ndio? Na unajua kabisa kwamba umeniacha mimi hapa, natakiwa nijiandae, nile chakula, niende kanisani. Lakini wewe huna habari. Na unajua kabisa kwamba mimi nikienda kanisani kule natumia nguvu nyingi, natumia akili nyingi, natakiwa niimbe, nitoe sauti. Na unajua kabisa kwamba si mimi natakiwa nile vizuri, nishibe ili nifanye kazi ya Mungu vizuri. Wewe unajiangalia mwenyewe tu. Haya, hebu tazama mimi wa kunywa maandazi na chai. Kweli? Na sio kwamba hela sijakupa, hela nimekupa. Ambao una uwezo ukaenda kununua chakula ukanileta mimi hapa nikala nikashiba, nikafanya kazi ya Mungu. Umekaa unajiangalia wewe tu. Cindy, huu ni upendo wa namna gani? Yaani najaribu kukutafakari lakini sipati picha. Ndio watu wanatakiwa waishi hivi? Eh? Ndio tunatakiwa tuishi hivi kweli hapa ndani? Kwa hizi ndio tabia ambazo umefundishwa na wazazi wako kuja kumlea mwanamume kwa namna hii. Kweli? Na ninavyokuona Cindy, yani wewe upo tayari kabisa kwamba mimi nife njaa hapa ili tu ni mradi mambo yako yakuendee. Huo ni ubinafsi. Na hayo sio majukumu yako kama mtoto wa kike hapa ndani.
Samahani babangu, haitajirudia tena. Mimi mwenyewe nimejisikia vibaya sana kuona unakunywa chai na maandazi. Na ikitokea siku nyingine labda nimeenda kusuka nikakuta foleni, basi nitaachana na kusuka, nitarudi nitakuandalia mazingira yako. Siku nyingine nikuta hamna foleni, basi nitaendelea kusuka. Naomba unisamehe tu.
Kwa hiyo umeenda kusuka, si ndio? Haya, umesuka nini hapo? Cindy, umesuka nini hapo? Angalia, umesuka mitindo mitindo ya ajabu ajabu, umesuka sio malasta, sio yani kama utafikiri Bob Marley. Kweli? Eh? Cindy, kuna misuko ya kusuka kama mtoto wa kike ambaye unathamini misingi ya dini. Kuna misuko mingi tu, mitindo mingi ipo ambayo hii hata mtu akikuangalia na kuheshimu na anajua kabisa kwamba wewe unafuata misingi na sheria za dini. Kuna msuko ambao mimi naujua unaitwa suka tundakilioni. Ni msuko mzuri tu ambao hauna shida yoyote wala tabu yoyote. Sasa umeenda kusuka misuko ya ajabu ajabu namna hii kweli, hata nikikuchukua nikupeleka kwa mchungaji nikakuonyesha eti huyu ni mke wangu ndio amesuka misuko ya ajabu ajabu hivi. Unaniaibisha bwana.
Haya, samahani, haitajirudia tena. Ngoja basi nikupikie chakula hapo haraka haraka uende kanisani.
Sasa wewe unajipenda sana. Pika chakula chako, ukimaliza kula mwenyewe.
Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa.
Vita bado ni mbichi sana kwa upande wa Manyanya pamoja na Bibi Mati. Bado wanaendelea kusakamwa na kuendelea kutafutwa na mchawi mwenyewe na ninja mwenyewe aka mpelelezi wa kujitolea Bibi Kathe. Hapa kama wewe unaikubali kapo na unalikubali penzi la Bibi Mati pamoja na Manyanya, kitu ambacho tunakuomba Ni wewe kubonyeza neno subscribe kisha uweze kulike, alafu mwaga makopakopa hapo chini. Hii itakuwa ni njia mojawapo ya kumfanya Manyanya aweze kuwa na nguvu ya kutoa pesa na kuweza kumuoa Bibi Mati. Wangapi wanalipenda penzi hili? Na kama unalipenda basi mwaga makopakopa hapo chini ili tu twende pamoja. Basi leo katika moja na mbili, Manyanya na Bibi Mati walikuwa tayari wameitana katika hiki kisehemu hapa. Hapa ni barabarani. Sasa hivi makutano yao yamekuwa ni barabarani, sio sehemu nyingine tena. Basi baada ya kufika hapa tu, Mati akaanza kudeka na kuonyesha kwamba yeye ni kitoto kwa Manyanya. Kama tunavyojua mapenzi hayanaga ukubwa. Hata Manyanya aliwahi kudeka kwa Bibi Mati, japo ni mzee mtu mzima, lakini alideka kwa kitoto hiki. Sasa hivi ni zamu ya Manyanya kulipiza. Hapa Mati anamwambia, bwana, mimi nataka uniimbie. Mimi nataka uniimbie bwana. Manyanya anauliza, sasa nikuimbie nini mami? Mbona sielewi? Nikuimbie kitu gani? Basi bibie akamwambia, nataka uniimbie hata nyimbo za Kihindi. Tena nyimbo yoyote ile ya Kihindi bwana, we niimbie tu. Manyanya akaanza kubisha na kusema, sasa mimi Kihindi na mimi wapi na wapi? Mbona mimi sielewi kitu na kuhusiana haya mambo ya Vihindi mamaangu? Inakuwaje tena mambo ya Vihindi? Hapo jamani, bibie, mimi nitafanyaje? Bwana niimbie bwana hicho hicho, mimi hata sielewi, niimbie tu. Basi Manyanya akamwambia sawa, mimi nitakuimbia. Mimi nitakavyokuimbia naomba usicheke lakini. Sawa eh? Basi Mati akaanza kufurahi na kucheka. Na Manyanya kisha akamtania tena na kumwambia, huyu mtoto Mswahili lakini mimi naanzaje kuimba mambo ya Vihindi? Mati akasema, bwana niimbie bwana. Akanuna. Manyanya akaanza kumbembeleza na kumwambia, basi usinune usinune, na kuimbia mami. Basi Manyanya akaanza kuimba tumpasi ya he. Yani alikuwa anaimba off key kabisa, yani alikuwa anaimba nje ya key. Aliposikia vile, bibie Mati akaanza kucheka na kuanza kufurahi huku akisema kwamba he, I say, kumbe ndo kuimba kwenyewe huku. Basi Manyanya akaanza kucheka na yeye, kisha akampiga Mati kikofi kidogo cha kimahaba na kumwambia, si nilikwambia lakini ukinicheka mimi sitaimba tena. Tena siimbi kabisa, sawa? Yani hapa hutonikuta naimba kabisa. Bwana. Basi zikabadilishwa stori na mambo mengine yakawa yanaendelea, huku wakiwa wanapiga stori za hapa na pale. Manyanya akaingizia na kumwambia, ila unajua nini mami, hapa tunapokaa sio sehemu sahihi, kwa sababu nashindwa kujiachia kabisa. Yani umeona yani jinsi ilivyo mimi status yangu, jinsi watu wanavyonichukulia, heshima ile na nini, wakinikuta nimekaa hapa tunaongea haitaleta tija. Yani hivi kwani ndugu zako wanaondoka lini? Mati akamwambia, wale sijui wanaondoka lini, lakini siku za karibuni tu wataanza kuondoka. Na wale kwa sababu waliweza kuachwa hapa na pamoja na mama na shangazi ili waweze kuniangalia mimi, lakini pia wataondoka tu, na wakiondoka kila kitu kitakuwa kiko sawa, utakuwa unakuja. Manyanya akamwambia kwamba ndio najua wataondoka, lakini sijui lini, na si unajua mimi nimemisi vitu vingi kutoka kwako, vile kukukumbatia, kukukisi, kukutekenya hapa na pale na nini. Sasa hapa barabarani unafikiri nitafanya nini? Siwezi kufanya chochote. Basi Mati akamwambia sawa, lakini haya yataisha tu, wataondoka na kila kitu kitakuwa kimekaa sawa. Basi baada ya kumwambia hivyo, Manyanya akamwambia sawa, hamna shida. Mati akaingizia tena na kumwambia, afu baby, umeona hili tumbo tayari limeshaweza kuwa kubwa sasa hivi, si umeona? Yaani hapa tumbo lishakuwa kubwa. Kwa hiyo kitu ninachoweza kukuomba ni kwamba inatakiwa nianze kliniki. Sasa sijui tunafanyaje. Manyanya akamwambia, kumbe kliniki, si ndio? Hiyo haina shida, we utaniambia tu kinahitajika nini na nini ili tuweze kuweka mambo sawa na uanze kwenda kliniki. Mati akamwambia sio nianze kwenda, inatakiwa twende wote. Manyanya akamwambia hilo sio shida. Haya, vitu gani na vitu gani vinatakiwa?
Akamwambia inatakiwa kanga, inatakiwa mkoba na daftari na peni. Manyanya akaanza kushangaa huku akisema peni na madaftari, kumbe wanaendaga na madaftari. Madaftari ya nini sasa? Mati akamwambia yeye wanaendaga na daftari. Mara Kathe akawa anapita. Hapa sasa ndipo picha linapokwenda kuaibika, picha ndipo linakwenda kuungua, picha ndipo linakwenda kutoka jeupe, kila kitu kinaenda kuwa wazi. Basi Kathe alipokuwa anapita akamuona Manyanya na Mati wakiwa wanaongea. Aliwaangalia kwa uchungu na hasira sana, kwa sababu yeye furaha yake ni kuona Mati anateseka. Yeye furaha yake ni kuona Mati anaumia, tena ananyanyasika haswa. Yeye ndicho kitu ambacho yeye anafurahia sana. Lakini akiona Mati anaendelea kuenjoy tena haswa na Manyanya, na ukitoka kuona Kathe ametoka kupigwa tukio na Manyanya siku hizi tu za karibuni, basi anasikia uchungu na hasira nyingi sana. Basi baada ya haya yote sasa, Kathe alipoweza kuangalia Manyanya akaanza kumwambia Mati, oho, huyo Chaunabe anapita, Chaumbea huyo anapita huyo, yaani huyo anapita. Basi Kathe alipokuwa anapita akawaangalia wala hata kusalimia, akanyoosha moja kwa moja. Mati akataka kukimbia ili awai nyumbani. Basi wakati anataka kuondoka, Manyanya akamwita na kumkumbatia akamwambia, unataka kwenda wapi? Mati akataka kuondoka, Manyanya akamwambia hakuna kuondoka wala hakuna kwenda popote. Wewe unamuogopa huyu ni Mungu wako, unamuogopa kuna kitu chochote anaweza kukusaidia. Hata akifika nyumbani kwenu akienda kuongea nini, hata akifanya nini, wewe unaogopa kitu gani? Eti naomba usije ukamuogopa. Hata hao ndugu zako wanasema kuhusiana na wewe kukutenga, naomba usije ukawaza chochote. Mimi nipo hapa kwa ajili yako. Basi tunaomba tukukumbushe jambo moja na kukuomba ili usiache kuonyesha upendo wako. Basi wewe fanya hivi ili tuone una upendo wa kweli na sisi. Basi usiache kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu baada ya hapo tia comment yako hapo chini ili umwage makopa kopa ya kutosha kwa Bibi Mati kuweza kupambana na Kathe uso kwa uso. Sasa hivi Kathe sidhani kama atakuja kutoboa na ataelewa tu. Endapo Mati ataendelea na mwendo huu wa ukaksi moyo wa kuweza kupambana na kuto kumuona Kathe ana faida yoyote katika maisha yake, hii itamsaidia yeye aweze kufika mbali zaidi kuliko kumwendekeza huyu mjinga. Basi baada ya hapa usiache kubonyeza alama ya kengele iliyopo hapo chini ili wewe uweze kuja kuwa wa kwanza na uweze kuja kuwa wa kwanza kupata kila kitu ambacho kinatoka na kazi zote zinazokuja, wewe ndiye utakuwa wa kwanza. Bonyeza alama ya kengele hapo chini, alafu bonyeza neno all ili uwe wa kwanza kupata kazi zote zinazotoka na matukio yote yanayokuja kutoka kwenye dunia. Basi hapa sasa Mati aliporudi nyumbani akamsikia na kumuona Kathe anaendelea kubwabwaja na kusema maneno mengi sana kwa dada yake. Lakini wakati anayaongea haya yote, lakini wakati analopoka haya yote, hakujua kwamba Mati yuko nje. Mati ile anaingia tu, Kathe akanyamaza. Kumbe anamuogopa, lakini basi tu anaendelea kubwalaza na kuongea vitu ambavyo havieleweki. Basi wakati anaingia akaenda kukaa kwenye kochi. Alipokaa tu, Mati akaanza kuuliza, vipi, mbona mnaniangalia sana? Kuna tatizo? Dada yake akamwambia, hivi wewe, haya anayoongea Kathe ni ya kweli? Yapi? Mati aliuliza. Dada yake akamwambia, haya anayosema Kathe amekuona na Manyanya. Wewe umerudiana na Manyanya? Mati akakaa akafikiria, kisha akasema, ndiyo, nimerudiana naye. Manyanya ni mwanaume wangu, nimerudiana naye. Dada yake akaanza kumwambia, Mati, umesahau vyote alivyokufanyia Manyanya. Manyanya hajawahi kukupenda wewe. Manyanya anamtaka huyo mtoto tu. Manyanya hana muda na wewe kabisa. Manyanya hana mpango na wewe. Achana naye huyu. Na unakumbuka mama alisemaje hapa wakati anaondoka? Na unakumbuka shangazi alikuagiza nini? Mati, kwa nini hutaki kuelewa? Tulishakwambia sisi tutamlea huyu mtoto. Sisi tutafanya kila kitu. Wewe kitu gani ambacho kinakuhangaisha?
Huyo Manyanya hana mpango na wewe na hana mapenzi na wewe hata siku moja. Mati mdogo wangu, usiwe hivyo. Kathe akaendelea kukazia, hey, tumehangaika sana na wewe hapa, yaani kila kitu tumeweza kupambana na wewe. Yaani Mati unazimia hapa, mimi Kathe na ndugu zako tumeendelea kupambana Na ndio maana tulikwambia huyo sio mwanaume. Yaani umezimia, umekunywa dawa hapa, unataka kujiua. Tumehangaika na wewe kila siku, kakuaibisha, nataka kutolee mahali sijui pete ajakuvisha. Mati, umesahau haya yote. Mati, kwa nini unakuwa hivyo? Sisi ndugu zako tulishakwambia huyu mtoto tutalea, na ukiendelea hivyo tutakutenga kwenye ukoo, yani ukoo tutakutenga. Ina maana Kathe tayari ameshajiweka katika ukoo wa kina Mati na amesema watamtenga. Basi bibie Mati akacharuka na kuambia, ehe, vipi, mbona kama mnanifokea? Siwaelewi. Ehe, inakuwaje hapo mnanifokea? Sasa ngoja niwaambie, Manyanya ni mwanaume wangu mimi, mimba ni ya kwangu mimi, alafu mambo ya kunitenga sijui niishi kwa uoga sijui na nini. Manyanya mimi nampenda, hata kama yeye anipendi basi mimi nampenda na nataka niishi naye. Alafu mimi nimeshakuwa mtu mzima sasa hivi, nahitaji kujenga familia yangu, sio kukaa na kuanza kuishi kuanza kuogopa sijui dada atanitenga, sijui mama atanitenga, sijui shangazi, sijui nani atanifanyia hivi. Mimi mambo hayo siyataki tena, siyataki kabisa. Yaani hivyo vitu mnavyotaka kunifanyia mimi kwa upande wangu havipo sawa. Kwa hiyo hapa nyinyi mkitaka kunitenga mnitenge, mkitaka kufanya chochote fanyeni. Mimi Manyanya ndo mpenzi wangu na ndo mume wangu, mimi ndo mwanaume wangu, nampenda sana. Alafu kitu kingine, hebu niacheni basi mimi nitafute furaha yangu, sio kila siku kunitishia, kunitenga na kunifanyia vitu ambavyo havieleweki. Msinifanyie hivyo jamani, mimi sitaki, nimechoka. Sasa mtake msitake, Manyanya mimi nitakuwa naye. Haya, kwa elini. Manyanya anaendelea kupigiwa debe. Mwaga makopakopa kwa bibi Mati kwa kuweza kumtetea mpenzi wake na kuitetea furaha yake. Hii ni kwa sababu yeye anatamani aishi vizuri. Basi hapa Mati alikuwa anaingia zake ndani. Kathe akaanza kusikitika na kuanza kusema, huyu naona kabisa sio akili yake hii. Hapa lazima atakuwa amerogwa tu. Huyu sio akili zake hizi, najua lazima atakuwa amerogwa. Yaani amerogwa kabisa huyu, sio Mati nayemjua mimi. Mati nayemjua mimi hana akili mbovu kiasi hiki. Mati huyo hajasikia kitu wala hajataka kuongea chochote, akaamua aende zake ndani, akajifungia mlango. Kathe akabaki na dada mtu pale wakiwa wanaendelea kulalama huku wakiwa wanaongea vitu ambavyo havieleweki. Basi mwaga makopakopa ya upendo, mwaga makopakopa ya kuweza kumfanya Manyanya na kumwambia kwamba Manyanya, bibie ameweza kukutetea katika familia yake na amejitoa mwanga kwa ajili yako. Basi ndoa inahitajika. Yaani huyo utake usitake tutamuoa. Yaani utamuoa kilazima, kwa sababu watu wote tunataka uweze kumuoa. Timu Mati piga vigelegele kwa ushindi ambao ameweza kuufanya, na leo ameamua kumtolea uvivu bibie Kathe ili tu awe na heshima na aweze kumuogopa ili asiendelee na ule upumbavu wake. Kathe ameongelea mambo ya kishirikina na mambo ya uchawi hapa. Hii yote ni kutaka kumshawishi dada yake na Mati waende kwa mganga ili wakafanye ushirikina na uchawi. Na hii ikitokea wamekwenda, basi bibie Mati amekwisha, kwa sababu kitu atakachokifanya wao watamloga Mati, sio kumloga Manyanya. Inawezekana hata Kathe alishaenda kumloga Manyanya lakini ikashindikana. Basi hapa kitu atakachokwenda kukifanya ni wao kwenda kumloga Mati, na endapo wakimloga Mati watakuwa wameharibu kila kitu. Hapa ndipo maisha yatakapokuja kuwa ya hovyo na mambo yatabadilika. Lakini Manyanya baada ya kutoka pale akarudi nyumbani kwake kwenda kumwambia mke wake kwamba vipi, laini umebadilisha. Hapo ndipo mtiti na mzozo ulipokuja kuanza na mambo ndipo yakaanza kuja kuwa mapya kama ilivyokuwa mwanzo. Basi twende pamoja, usiache kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako hapo chini. Baada ya hapo mwaga makopakopa hapo chini. Baada ya hapo Bonyeza alama ya kengele iliyopo hapo chini, alafu weka neno all ili uwe wa kwanza kupokea kazi zote zinazotoka. Asante. Basi Manyanya alipokuwa anaendelea kuongea na mke wake, na mke wake akamwambia, amemuuliza mke wa rafiki yake Manyanya ambaye anafanya naye kazi. Manyanya akabadilika na kuanza kumwambia, nilikwambia haya mambo ni ya kiintelijensia. Wewe uliona wapi mtu wa intelijensia anamwamini intelijensia mwenzake? Hiyo haipo. Haya mambo yamekaa kiintelijensia. Usije ukamwamini mtu yoyote na wala usije ukamwambia mtu yoyote. Manyanya ameyafanya haya ili kuweza kuficha na kufunika ule uovu wake kwa bibie Kathe. Lakini tukiangalia Kathe amekosa nguvu ya kuja kumwambia mke wa Manyanya kwa sababu tayari ameshaweza kujizalilisha kwa Manyanya kwamba alishakaa uchi tayari na hana tena confidence ya kuja kumtishia Manyanya kwa sababu Manyanya alimtamkia maneno ya hovyo na ya kusikitisha na ya kuogopesha sana. Twende pamoja mpaka mwisho ili uje kujua Manyanya ameweza kufanya nini na nini kimeweza kutokea.